Mama yangu ni wa kanisa ile haitaki mambo mingi, anataka hataki tuongee, hataki watoto wamkaribia, wanasema wanamuharibu kwa kuomba, mimi namuweka kwa madhambi. Mimi nikabeba watoto wangu ni wote, nikakuja Nairobi. Nikakuja pale hapa juu kulikuwa kunaitwa kwa Joki wa Gefe Kawangware, watu wanakujua huko. Nikakuta mama mwingine wa kwetu alikuwa anauza chang'aa. Sasa huyu mama alikuwa nikienda huko ananiambia nifanye kazi huko, ananiuza kwa wanaume, alafu tunapewa pesa tunaenda kukula na watoto. Kwa majina naitwa Hellen Wanjiru Kamendi, niko na miaka 57. Mi nilizaliwa Nyandarua District, Wajoi location. Nilizaliwa kama mtoto wa tatu, mtoto wa pili. Mama yangu alikuwa na watoto watatu, mi ndio nilikuwa wa pili. Na baba alikuwa na mabibi watatu, mama ndiye alikuwa bibi wa nne. Sasa wakati nilizaliwa, nilizaliwa mzuri, nikalelewa mzuri na mama na baba. Na nikaenda nursery, nikaenda primary, nikasoma, nikaenda secondary, nikasoma form 1 mpaka form 2. Baba alikuwa amekufa, mama akashindwa na kunisomesha, nikaacha. Sasa ndio nilienda nikakuja nikaandikwa kazi huku Nairobi kwa hoteli. Kuja tukakutana na mwanaume huko kwa hoteli akanioa, akanipeleka kwao huko Limuru, kijiji inaitwa Garariga. Vile nilikaa huko, mama yake hakunipenda. Akasema mtu akiwa ametolewa town, sababu nilikuwa nafanya kazi huko Parkland, hoteli ilikuwa inaitwa Hannah's Lodge. Akasema ukiona umetoa bibi town, huyu ni malaya. Sasa mama yake akanichukia, akanichukia kabisa. Hata alikuwa anasema hata nikikaa huko, hata nizae watoto 50 sitaishi huko. Kuna msichana alikuwa ametafutia kijana yake, akasema huyo ndiye anataka, lakini hataki malaya ya town. Na akasema nikimzaa nisimuite yeye. Nikazaa mtoto wa kwanza, nikazaa kijana, alikuwa anaitwa Kamau. Mtoto wa pili msichana nikaita mama yangu. Mtoto wa tatu nikasema sitajali, nikaita huyo mama. Vile nilimuita hakuongea hata asikie, akakuwa bubu, yeye ni deaf. Halafu nikarudi nikazaa msichana mwingine nikaita dada ya bwana. Nikarudi nikazaa mtoto mwingine akatoka na miguu akakufa. Nikazaa mwingine tena akatoka na miguu akakufa. Sasa huyu mama kila asubuhi alikuwa anakuja ananiambia hata uzae watoto 20, wewe sikujui, najua Ng'endo. Ng'endo ni yule alikuwa ametafutia huyu kijana yake. Niliona sasa maisha naendelea kuzaa watoto wakikufa na hanipendi. Mi nikajitoa. Kujitoa, mimi nikaona, nikaenda nyumbani nikaambia mama mimi saa hiyo mama ako peke yake, baba alikufa. Saa ile nikiwa shule primary. Nikaambia mama mimi sasa nimeona kila hata nikizaa watoto na saa wakikufa, na huyu mama anasema hanipendi mimi nilikuwa malaya ya town. Kuna ule anataka. Nikaona sasa nikizaa watoto na saa wakikufa, nikizaa wakikufa. Nikaona hata nikikaa huko na nasema hata nikae milele hanijui. Sasa nikarudi nyumbani. Huko nyumbani kwetu huko Nyandarua. Kukaa nikaona sasa hawa watoto nimetoka na ni wadogo na hakuna mama tu ni kulima tu. Huko watu wanalima tu, hakuna pesa, ni kulima unauza waru, mboga na karoti, hakuna kazi ingine. Nikaona tu acha nikuje nitafute kazi huko Nairobi. Nilikuja na hawa watoto wangu, nikakuja na kijana, nikakuja na msichana, nilikuja na watoto wanne. Huyo haongei na huyo kijana na wakiwa wanne. Kuja Nairobi nilikuja tena na hawa watoto, nikaenda kibarua huko Showground. Kwenda Showground nikakutana na kijana mwingine Mkisii. Huyu Mkisii akanipenda.
Akaniambia sasa anataka kunipeleka kwao Kisii. Akaniambia fanya hivi, sasa hawa watoto tuwezi enda nao huko Kisii. Upeleke watoto nyumbani kwenu alafu urudi tu twende na wewe kwetu. Sasa mimi nilienda, saa hiyo nilikuwa na pesa kidogo nikapelekea mama. Nikamwambia kaa na watoto nitakuja kuwachukua. Sikumwambia naenda kuolewa. Nikarudi tena tukachukuana na huyo kijana akanipeleka huko Kisii. Huko Kisii tena nikazaa mtoto msichana mwingine. Vile nilikaa huko wazazi wake wakasema sasa hawa watoto wengine nisahau na wao, nianze kuzaa wengine. Mimi nikaa kaa siku moja nikajifikiria sasa nitupe watoto wangu, nianze kuzaa tena watoto wengine, wale watoto wanne nitupe. Na sasa huyu ni mtoto wa tano, sitatupa watoto. Siku moja nikilima huko kwa shamba, sauli huko kuna mashamba ya kulima, nikiwa naweka kama mtoto wangu huyu nilisalia huko msichana. Nikiwa nalima huko kwa mahindi nikasikia wamama wakiongea Kikuyu huko ndani ya mahindi wakikata mandizi. Kasikia wakiongea na Kikuyu, temai riu, nikasikia ni Wakikuyu. Nikaacha huyo mtoto wangu kwa hiyo kwa saba kwa mahindi, nikaingia, sikuwa nataka kuonekana. Nikaenda nikawauliza mũrĩega, wakaniambia hehehe, kwani nyinyi Wakikuyu wasichana mumerogwa? Sasa huku ni wapi umekuja? Kichwa yako ni mzuri. Huku ulikujaje? We ni wazimu, ulikosa mabwana. Hawa wamama wakanisomea na wanaume wengine. Nikawaambia mimi kile tunawaomba, naomba tu vile wanaweza kunibeba wanipeleke Nairobi niende kwetu. Sababu niliacha watoto huko, nilikaa miaka 5. Sasa watoto wangu nilikuwa nimewaachia mama. Ule mdogo alikuwa na miaka 4, nikirudi nilikuta akiwa na miaka 9. Sasa hawa wakaniambia tutafanyaje? Nikawaambia mimi mnifunikie na hii kitu inafunikaga mizigo, na mmoja anibebee mtoto hapo nje mbele. Sauli nikijulikana wataniroga na ni wabaya ni wachawi. Wakaniambia sasa wacha tumalize, enda uchukue mtoto. Nikaenda nikachukua mtoto wangu, sikukuwa na viatu, nilikuwa nimenyolewa nywele na mtoto wangu hakukuwa, nilikuwa nimemfunga kitangali ndio nape. Sasa wakaniambia sasa twende, ni wakanifunikia huko nyuma ya madisi na mtoto akabebwa hapo mbele. Tukakuja na wao, tukakuja nao, tukafika Marigiti. Wakaniambia sasa utajua kwenu? Nikamwambia mimi nilienda na nikaenda nyumbani. Nilikuta mama yangu sasa ako kwa shamba na watoto wangu ule niliacha akiwa na miaka 4, nikamkuta hata alipelekwa shule alikuwa na miaka 9, wote wako huko. Wakatoka masaa wakanikuta nimekaa kwetu jikoni nikiwa nini na mtoto wangu nimeshika hivi. Ule mkubwa kijana alikuwa anaitwa Kamau akakuja akaniangalia akaenda. Mwingine msichana anaitwa Diana akakuja akaniangalia akaenda. Ule mdogo akakimbia huko kwa saba akaambia shosho, hebu kuja uone ule mama anakaa ule unatuonyeshaga kwa picha unasema ni mama yetu. Mama akatoka kwa saba akakuja akapiga nduru. Watu wakajaa ni kama crusade. Sauli miaka 5 hakuwa anajua mimi mahali niko. Lakini alikuwa mama yangu alikuwa ameokoka, hata hakukuwa anaendaga hospitali. Alikuwa anaomba, anaonyeshwa mimi niko hai, lakini kule niko ni kwa setani. Naonekana nikiwa kwa setani ndani na wanasema nitarudi kwa wale wanalete ndoto kwa kanisa. Naonekana nitarudi na mtoto lakini nakaa kwa masetani. Sasa watu wakaja sana, ikakuwa ni crusade. Kukakuwa maombi kubwa sana sana sana. Wakafurahi na sasa ikakuwa nitakaa huko. Sasa saa hiyo watoto wamefika 5. Mimi nikaona sasa siwezi kaa huko na mama yangu na watoto. Mama yangu ni wa kanisa ile, haitaki mambo mingi. Anataka, hataki tuongee, hataki watoto wanimkaribia, wanasema wanamuharibu kwa kuomba, mimi namuweka kwa madhambi. Mimi nikabeba watoto wangu ni wote, nikakuja Nairobi. Nikakuja pale hapa juu kulikuwa kunaitwa kwa Joki wa Gefe.
Kawangware, watu wanakujua huko. Nikakuta mama mwingine wa kwetu alikuwa anauza chang'aa. Sasa huyu mama alikuwa nikienda huko, ananiambia nifanye kazi huko, ananiuza kwa wanaume, alafu tunapewa pesa, tunaenda kukula na watoto. Mama moja alitembea huko kwa chang'aa, akaniona, akaniambia na vile uko, hata huwezi semekana uko na watoto vile uko mrembo. Kwa nini unakaa hapa ukitumiwa kama mjinga? Kuja nikupeleke kwa klabu, utafute kazi ya klabu. Mimi nilienda nikaandikwa kwa klabu. Kuna klabu kubwa ilikuwa inaitwa Sam's Bar. Ilikuwa Kawangware pale juu, Naivasha Road hapo. Nikaandikwa huko. Saa hiyo nilikuwa na watoto watano. Nikaandikwa huko kwa klabu, nikafanya kazi kwa klabu. Saa hiyo tulikuwa tunalala chini na watoto wangu, tunajifunika na maguo. Tunatandika cotton, tunajifunikia na maguo. Sasa customer mmoja alikuwa anakuja kwa klabu ananiambia, kwa nini unaonekana ukiwa na stress? Nikamwambia ni vile nini watoto wangu tunalalaga chini na nilikuja na wao hawajaingia shule. Akaniuliza, unaweza kunionyesha ni wapi? Nikaenda nikamuonyesha. Akakuja akaona tunalala chini na watoto. Akaninunulia kitanda, akaninunulia stove, akaniambia nitafutie watoto wangu shule. Kuna shule ilikuwa inasomewa huko karibu Kifuri Kabiria. Ilikuwa inaitwa Gentiana. Saa hii iko mahali kunaitwa Mtego. Nikaenda nikaigiza wale watoto wangu watano. Na ule mwingine hakukuwa haongei, nikampeleka huko Kaboi School for the Deaf. Akaanza kusoma huko. Sasa maisha ikakuwa mzuri sana. Nikakaa kwa bar, nikakaa kwa bar. Ndio nilikutana na mwanaume mwingine huko tu kwa bar. Akaniambia, sasa hutarudi kufanya kazi kwa bar. Nataka sasa ukue bibi. Akanitoa kwa bar, akaniweka kwa nyumba. Akanisalisa msichana mwingine. Sasa ni msichana ya sita. Mtoto wa sita. Saa ile nini aliniweka kwa nyumba, mwanamke tulikuwa tunafanya na yeye kwa bar bado, akamchukua, akaninyang'anya, sasa akaniacha, wakaanza kukaa na yeye. 2009, huyo kijana anaitwa Kamau, alikuwa amesoma, akamaliza secondary huko alisomea Kangundo High, akapita akaenda huko Eldoret University. Akiwa mwaka wa pili ndiye alikuja kutembea, kulikuwa siku ya Saturday. Akaitwa na mabeste walikuwa nasoma na wao huko Gentiana Primary. Akamwambia sasa tunataka tukutembeze, wewe umekuwa mjinga huko, tukuonyeshe vile tunatembeaga huko Kawangware. Wakaenda pale Ngina Road, njia ya Kile Bank. Wakapanda hivi wakiwa watano. Hawa vijana walikuwa ni wale wa kunyang'ana vibeti na simu. Mmoja mama alikuwa anaongea na kasimu kadogo, kamotorora na bagi. Kijana mmoja akaruka na kamotorora na bagi. Hawa wengine wakakimbia, yeye akabaki kama amesimama. Yeye ndiye alishikwa na wao. Kabagi kalikuwa na hiyo simu ilikuwa mama Mkisii. Wakati hiyo ndio Wakisii walikuwa wanajenga huko Ngina Road, kulikuwa manyasi. Huyu mama akapiga duru, Wakisii wakajaa hapo. Mtoto wangu akapigwa, akapigwa, akapigwa. Mtu alikuwa anakuja, mtu anakuja na chuma, mwingine kijiko, mwingine mawe, akapigwa mpaka akakufa. Vile alikufa, sasa nilikuwa niko tu na wasichana wao watano na yeye. Sasa vile alikufa, nilikuwa bado kwa kazi hiyo klabu. Nikamzika kwetu nyumbani. Na wakati hiyo, wakati alimaliza form 4, kuna mtoto alikuwa amezaa tukiwa kwa plot. Akamzaa wakati alimaliza form 4, akazaa kijana. Sasa hiyo kijana ako tu ule alizaa wakati alimaliza form 4. Sasa huyu mimi nikaomba Mungu, Sauli huyu mtoto wangu alikufa, aliuliwa hivyo, akapigwa na moba wa Kisii, walimpiga mpaka wakamuua. Nilikuwa naomba tu Mungu Anipee mtoto mwingine, nisiwe nimefika wakati ya kukosa kuzaa kabla sijapata mtoto mwingine, Mungu anirudishie. Niko tu kwa klabu. Siku moja tulikutana na mwanaume mwingine bado, tukafanya urafiki, akaniweka mimba. Nikazaa mtoto kijana. Mungu akanirudishia huyo kijana. Sasa huyo mtoto akiwa na mwaka moja na miezi miwili, huyo baba yake akakuja. Akakuja nikamwambia mi sikuwa na haja na kuolewa, nilikuwa nataka mtoto. Sababu nilikuwa naomba Mungu tu anirudishie huyo mtoto wangu aliuliwa. Sasa huyu kijana akaniambia either we nikuue au niue huyu mtoto. Siku moja akanigojea kwa kasi, akaniambia leo ni leo. Nilikwambia either we nikuue au niue mtoto. Nikamwambia mimi hata ukifanya nini sikuwa nataka kuolewa, nilikuwa nataka tu mtoto. We enda utafute msichana uoe, mimi sitaki kuolewa. Sasa alinigojea nikitoka kwa kasi, akanigojea tukaenda kwa nyumba. Huyo mtoto nilikuwa namwacha bebekea, naenda kasi. Naye huyu msichana nilizaa naye nini akiwa standard 8, akitoka mdogo, akitoka anamchukua huko bebekea, anaenda naye nyumbani. Sasa nikitokea kasi kwa kilabu namkuta kwa nyumba. Tukaenda tukagoga goga mzuri, akanifungulia mtoto msichana. Nikakuta mtoto amelala, huyo mwanaume akachukua huyu mtoto. Saa hii alienda kumnyoga, nikamshika. Vile nilimshika, alinikanyaga na kiatu kwa mguu hii, kanikanyagia hapa. Kiatu ile inaitwa Timberland. Alafu akanirudi akanirusha, nikakalia mguu yote ikavunjika. Na akabeba mtoto, akaenda naye kwao na sikuwa najua ni wapi. Sasa kuanzia hapo maisha yangu ikabadilika. Sikuweza kutembea tena. Nilivunjwa hiyo mguu usiku saa 5. Nikalala hivyo hapo nje sababu singeweza kutembea. Msichana yangu akienda shule asubuhi, saa hii alikuwa 8, huyu alikuwa amefuatwa na aka kijana. Nikamwambia enda unitafutie taxi wakuje wanipeleke hospitali Mbagathi. Mtu wa taxi akakuja wawili wakanibeba, wakanipeleka Mbagathi. Kunipeleka Mbagathi, mguu ilikuwa imefura na haikugojewa iache kufura. Huyu mama Mjaluo alinifunga hiyo mguu ikiwa imefura na hakunifuruta mifupa arudishe. Nikafungwa plasta. Kukaa baada ya mwezi moja, nikasikia hata nikijifanya hivi vidole sijisikii, nikijifanya hivi sijisikii. Nikarudi huko Mbagathi. Daktari kumuelezea akaniambia hii mguu imeoza na inataka kwenda kukatwa. Sasa nikatolewa hiyo bandage. Sasa vile nilitolewa hiyo bandage nikarudi kwa nyumba, nikaambiwa sasa nitafute pesa niende, hii mguu inataka kwenda kukatwa imeoza. Mi nilikaa kwa nyumba. Saa hiyo huyo mwanaume alibeba mtoto akaenda naye kwao na sikuwa najua ni wapi. Lakini nilikuwa najua ni Nyeri, lakini sikuwa najua ni wapi. Sasa nikakaa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba. Mama mmoja wa kanisa wa Jehovah Witness akakuja akihubiri vile wanakujaga nyumba kwa nyumba. Akapiga akasema tunahubiri Injili. Saa hiyo nimekaa kwa kiti, niweka mguu hivi, yenyewe inaendelea kutoa gosi, kutoa gosi ikimwagika hapo kwa kiti. Akahubiri Injili, akaniuliza na kwa nini hii mguu naona ikitoa gosi? Nikamwambia hii mguu imeoza. Nikampea story vile nilifanywa, vile nilienda Mbagathi ikafungwa ikaoza, na saa hii niliambiwa lazima ikatwe na sina pesa ya kwenda hospitali. Na sina mtu hata mmoja, sina rafiki, sina nani, watu wote mpaka watoto wale wakubwa wakaniondokea, marafiki wakaniondokea, watu wetu wote, hakuna mtu alikuwa ananikaribia wakati hiyo. Sasa huyu mama akaniambia, na hii kitu umejulisha chief? Nikamwambia sasa nitajulisha na sitokagi hapa, natokaga hapa na kuruma na upi kama mtoto naenda kwa kitanda. Tena nasuka kwa kitanda na kuruma na kuja hapa kwa kiti. Haya, huyu msichana akitoka shule ananimwagia nini? Kama ni makojo, nikijisaidia nakuja anamwaga.
Saa hiyo nilikuwa na shida mingi sana, sauli hata chakula nilikuwa napewa na watu. Kuna watu, na saa hiyo tuko na huyo msichana, kuna huyo msichana alikuwa bado ako kwa nyumba. Kuna wakati pesa ikakosa ya kurudi huko, huwa hakuwa anaongea. Wakati hiyo sasa nimevunjika mguu, shule nikakosa pesa ya kumrudisha, tulikuwa tunakaa na yeye kwa nyumba. Kuna mama alikuwa anakuja anatupatia ugali na maji baridi. Anachota maji hapo, ananipea na huyo msichana. Tunakula na tunakunywa, tunalala. Huyo sasa hakuwa anaongea. Na huyo mwingine anakula huko kwa shule Kiruma. Ilikuwa maisha gumu sana, sitakagi kumbuka, lakini huyu mama wa Jehovah Witness alinisaidia. Alienda kwa chief, akatukuta chief, chief akamwambia, akaenda akaambia chief, nimekuja hapa nikihubiri Injili, nimekuta mama anaosea mguu kwa nyumba. Chief akamwambia, wewe kazi yako ni kuhubiri au ni kuangalia wale wanaosa mguu? Enda uingie hiyo nyumba ya ofisi ya DO mwambie. Huyu mama akaingia mlango wa DO, alikuwa Mnandi, lakini alibadilishwa akaenda Garissa. Akamwambia, bwana DO, nikihubiri Injili nimekuta mama anaoza miguu ako kwa nyumba. Nikasema niwajulishe. DO akamwambia, unaweza kunipeleka? DO akamwambia, mama akamwambia kuja twende. DO akakuja kwa nyumba, akaniuliza vile kulienda, akaniuliza nataka kwenda hospitali au nataka mtoto. Nikamwambia sitaki mtoto, nataka ni mtu anaweza kunipeleka hospitali. Ndio sasa akaandika barua, akapiga rubber stamp, akatafuta taxi, akanipeleka Nairobi Women. Kufika Nairobi Women, nikasemekana ni sign hii mguu inataka kukatwa. Daktari walikuwa sita, nikasikia wakiongea hii mguu imeoza kabisa inataka kukatwa. Hawa daktari sita, wawili wakasema hapana, hii mguu tutaenda tuifunge chuma, hata kama atakaa miaka mingi bora atatembea. Niliwekwa 2013, 2017 ndio nilitembea na miguu yangu hivi kutoka kwa kiti hivi. Nilikuwa najisaidia kwa ndoo, nilikuwa kila kitu nikufanyiwa. Nikateseka mateso sitasahau duniani. Saa hiyo mtoto wako tu huko Nyeri. Sasa kuna mahali nilikuwa nakaa, sauli vitu yangu ilirudi yote, nikanyang'anywa vitu ya nyumba yote na nikatupwa nje wakati nilitoka hospitali. Agent akakuja akachukua vitu yangu na ile ilibaki nikabaki nayo hapo nje nikinyeshewa. Mama mmoja akaniambia tuuze hizi vitu nikupeleke pahali nyumba utalipa 500, hata kama haina stima ni ya taa, bora unalala. Kunaitwa Ngina Road huko Kiagotho. Kunaitwa Kiagotho Ngina Road. Akanienda akanitafutia nyumba ya 500. Nikaenda kuishi, nilikuwa na kisa kando. Nikakaa huko, nilikuwa natambaa hivi na miguu na mikono, natokea mahali nakaa nje. Watu pahali wanatoka, wanapitia ndio wanione. Wengine wananisaidia kitu ya kukula. Na huyo msichana ule mdogo akamaliza shule 8, akachukuliwa na masista ma Princess Bride wakampeleka shule Kaba Girls. Sauli alikuwa amepita, lakini kule alikuwa anaitwa Kisumu, alikuwa amepita mzuri sana. Mimi sasa masista wakanisaidia akasomea Kaba Girls wakampeleka. Sasa maisha hiyo ilikuwa gumu na ilikuwa na shida na stress. Kitu ya kukula ilikuwa shida, hata hiyo ya kulipa nyumba. Mama mmoja wa kanisa ya Catholic akapitia hapo tu akaniona. Akaniambia wacha niende huko kwa father kwa Catholic St. John, niende nielezee father ndiye akuje akuone. Father alikuja na akaniona, akakuja kwa nyumba, akaniona, alafu akasema kila Wednesday niwe nachukulia unga, chakula naletewa. Alafu mwisho wa mwezi ikifika, hawa watu wa mwakio ya nini ya Catholic wanachaga wananilipia hiyo nyumba. Maisha ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo. Nilikuwa nasaidiwa na hawa wa kanisa wa Catholic ya Mwaki na kuchukua chakula huko kwa kanisa ya Catholic chakula. Naye msichana akaendelea kusomeshwa na haya masista.
Bado saa hiyo mtoto tu ako nyumbani kule kwao na sikuwa najua ni wapi. Siku moja huyu mama akauliza kama kuna mtu anaweza kunijua. Mtu mwingine wa huko kwao Nyeri akasema najua mwenye huyu mtoto. Akamwambia enda muulize kama anaweza taka mtoto wake, mtoto amekuwa mkubwa na ule alimletea hata hashughuliki, na mtoto amekuwa mkubwa wa kwenda shule. Na baba ya mtoto hapelekagi hata chakula hata nini, na mtoto amekuwa. Akamtuma aniulize kama naweza chukua mtoto wangu. Akaenda huyu mtu akakuja akaniuliza kama naweza taka mtoto wangu. Lakini wakauliza na sitembei nitakuwa nikimpea nini? Nikaambia enda umwambie kama nakunywa maji tutakuwa tunakunywa na huyu mtoto. Nilienda, huyu mama alikuja akinitafuta akaniletea mtoto wangu akiwa mkubwa. Saa hiyo ni 2017 na ndio nilianza kutembea tu, kukanyaga tu chini na scratches mbili. Na nikaanza kutembea sasa. Nikienda kuhasu kibarua pahali naona nafua nguo. Nikifua lazima kama ni saa hii nifue nguo, najua 100 ni ya dawa. Sauli itakagi kuchoka hiyo chuma. Saa hii inanisumbua sana kukiwa na baridi. Nilirudi nikarudi kule niliwekewa Nairobi Women, wakaniambia hii chuma haikukuwa ya kukaa. Na ikifika wakati yake ya kutolewa inasumbua sana. Sauli inaniletea mapresa, saa hii niliambiwa niko na presa inakuja 169, inakuja 169 over 4, 140, inaenda juu sana. Nikaambiwa ni hii kitu na inataka itolewe, inanisumbua. Baridi ikikuja sikanyagi chini. Nikikanyaga maji sikanyagi chini mpaka ninunue dawa. Na dawa yake ni iko na bei kali sauli. Si ati ni nini, ni hiyo chuma inadunga nyama sauli imemaliza kazi yake. Sasa maisha yangu ilibadilika hivyo. Mi si accident, mimi si ati ni kuanguka, ni mtu alinifanyia hivyo. Na mi ningeomba tu mtu ule anaweza kunisikiliza, asikie hiyo story yangu vile nasema, wanionee huruma tu, wanisaidie tu nitolee hii chuma. Naweza maisha yangu iendelee. Sauli mi naweza fanya biashara, kama hoteli naweza fanya, niweke ka hoteli kangu, nifanye sauli. Saa hii sina kitu ingine naweza fanya, kwa baa siwezi andikwa. Hiyo tu ndio naomba.